Taanzia ule mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Abili, ndugu, twende uwandani. Walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Abili nduguye akamuua. 9. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Abili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. 10. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. 11. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. 12. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. 13. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastilika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu mwenye haki, Mungu mwenye nguvu, Simba wa Yuda. Kupitia kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 4, ninaamini kila mmoja aliyoko mahali hapa yuko tayari Yesu kusikiliza. Neema ya Bwana ikawafunike, Roho Mtakatifu akasimame kwa mtafasiri wa neema hii. Ninajua Yesu mahali ulipo na watu wako hapo. Kwa jina la Yesu nakataa roho zote za shetani, nakataa mateso juu ya watu hawa. Sema na roho ya huyo baba, sema na roho ya huyo mama, sema na kila mmoja ambaye yuko tayari kukusikiliza Bwana. Neema yako ikatufunike. Tunaanza pamoja na wewe na tutamaliza pamoja na wewe. Yesu ni mshindi sasa. Aendelee kutawala, aendelee kutupa nguvu, aendelee kuondoa vizuizi na vikwazo katikati yetu. Neema yako Bwana Yesu ikatufunike. Utukufu ni wako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Kichwa cha somo kinasema ondoka kwenye dhambi hiyo inayofanya nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma hiki kitabu cha Mwanzo, huyu Adamu alipomjua mke wake wakati wa kufukuzwa, alipata watoto wawili pia mwanzoni, akamzaa Kaini, akamzaa na Abeli, ingawa wengine walifuata. Lakini katika watoto hawa mmoja alikuwa mkulima, mwingine alikuwa sijui ni nani alikuwa mkulima kati ya Abeli na Kaini. Kaini alikuwa, Abeli alikuwa. Na hawa siku moja kama sisi tunavyokuwa na siku kila tunapofanya ibada, walikwenda kupeleka sadaka zao. Bwana Yesu atusaidie. Napenda ili mlijue, unapokuwa unatoa sadaka yako kwa kunung'unika, unapokuwa unatoa sadaka yako kwa kujikinai, hiyo sadaka haipati kibali mbele za Mungu. Ndivyo ilivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakaenda kumtolea Bwana sadaka kutokana na kila mmoja kazi ya mikono yake. Huyu alikuwa mfugaji, huyu alikuwa mkulima. Kila mmoja akamuuliza mwenzake, unakwenda kutoa nini leo? Hilo ni Tatizo pia kwa kanisa la watu wa Mungu. Leo unataka kwenda kutoa nini? Kuna watu wengine mnachelewa, unapita mpaka unachelewa ibada ya sifa huko huko. Jamani, nani mwenye chenji ya 500? Bwana Yesu atusaidie. Kaini akapeleka sadaka yake mbele za Bwana, na Abeli au Habili akapeleka sadaka yake mbele za nani? Lakini Biblia inasema hivi, sadaka ya Abeli ilipata kibali mbele za nani? Lakini sadaka ya Kaini haikupata kibali mbele za nani? Lakini sasa huyu Abeli alikuwa na haki mbele za nani? Hata huyu Kaini alikuwa na haki mbele za nani? Lakini hakujua ndani ya moyo wake kwamba sadaka yake inawezekana isikataliwe. Akapeleka sadaka ya mazao yake. Hivi ilikubaliwa? Ilikataliwa kwa sababu alikuwa na kibali mbele za Bwana. Siku zote huwa naambia usiniulize mbona mimi ninaombewa. Siponi. Tatizo ni la muombaji, tatizo ni la mponyaji, tatizo ni lako wewe mwenyewe. Gundua ni wapi unapotakiwa ubadilike, uchange formation yako ili upokee uponyaji. Kwa sababu aliyeikataa sadaka ya Kaini sio Abeli, Mungu mwenyewe. Anayekataa sadaka yako sio mchungaji. Anayekataa matendo yako sio mchungaji. Mungu aliyekuagiza ndiye anakataa matendo yake yasiyofanana na ya kwake. Lazima Mungu achukue hatua kwa yule mtu ambaye anatenda kinyume na maagizo ya Mungu. Kaini akakasirika. Biblia inaniambia anamwambia ndugu yake Abeli au Abeli, twende uwandani. Lakini dhambi aliyokuwa nayo Kaini ni kughadhibika. Kuna watu wanaghadhibika kuliko shetani. Allah, unaghadhibika mpaka mdomo unatetemeka, unaghadhibika mpaka nywele zinacheza, unaghadhibika hata salamu hutaki. Kaini alighadhibika, lakini anaghadhibika kwa sababu gani? Anamgeukia Abeli, anamwambia ndugu yangu Abeli, twende uwandani. Na Abeli alifikiri, Abeli anafikiri labda anakwenda kuzungumza, labda waongee, ni kwa nini sadaka yangu imekataliwa, ni kwa nini sadaka yangu haikupata kibali. Kumbe ndani ya Kaini kulikuwepo na ghadhabu kubwa, ameghadhibika, yuko kwenye uchungu mkubwa. Bwana Yesu atusaidie. Nilikwambia mtumishi wa Bwana unayenisikiliza, mtu wa Mungu uliyeokoka unayenisikiliza, Mungu hatoi adhabu kabla hajatoa karipio, hajatungu anamwendea Kaini, anamwambia Mungu alishaona. Haleluya! Mungu hata leo anajua unawaza nini. Mungu anajua mawazo yako ni nini. Mungu anajua, mimi sijui umetoa nini. Mungu anajua ulichokitoa umekipata wapi. Mungu anajua mawazo yako ni nini asubuhi ya leo na mchana wa leo, mawazo yako ni nini. Sikiliza, Mungu alijua kwa nini Kaini anakwenda kufanya jambo tukio baya. Mungu akaleta uchungu. Sikiliza, Mungu anamwambia Kaini, mbona umeghadhibika na uso wako umekunjamana? Sasa pamoja na kughadhibika, pamoja na uso wako kufanya nini? Kukunjamana, kuna kitu mbele yako. Haleluya! Hata asubuhi nilipoongea, inawezekana uko hapa mipango, lakini kuna jambo mbele yako. Haleluya! Inawezekana tunaongea na wewe, hauko hapa, uko kiwiliwili, lakini mawazo yako hapa. Bwana akamwambia Kaini, iko dhambi inakuotea, tena iko mlangoni kwako, lakini pamoja na dhambi inakuotea, inapasa uishinde.
Mtu mwingine akasema, unajua ukiiba mahindi na mwingine akaua kuna utofauti. Kwa mtazamo wa wanadamu na mawazo ya kibinadamu sio ya Mungu, unaonekana kwamba kuna utofauti, lakini dhambi ya kuua, dhambi ya kuua, dhambi ya uzinifu, dhambi ya kusema uongo, mwanamke kwa kumtamani tayari amekwisha kuzini naye. Na wewe unayewaza dhambi hujatenda, ingawa hujatenda, lakini dhambi hiyo inakutamani, inakutamani, inapaswa ushinde. Uishindeje? Kwa wema tu, wala hakuna solution, inapaswa ushinde. Ziko dhambi zinawafuata watu. Hakuna mtu atatoka sehemu fulani atasema mimi leo nataka kwenda kujifunza uchawi. Amefanya majaribio akaona amefaulu, ndiye anakwenda kwenye tendo. Lazima tukumbuke ni dhambi gani ambayo inapasa uiache. Uiache. Kila mmoja anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa nakaa najiuliza, Adamu na Eva wakiwa bustanini, Mungu amewaweka akawapa kila kitu, lakini yuko mtu, kiko kiumbe, iko nguvu ya adui ikawafuata. Eti hivi mwanamke, ndivyo Mungu alivyokuambia. Unajua kwa nini watu wanatenda dhambi? Watu wanatenda dhambi linapoingia neno la kuasi. Mtu yeyote aliyeasi lazima atende dhambi, atende akiamua. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna mtu ambaye alifikiri, sikiliza, Kaini alifikiri mimi niko peke yangu, ninaweza kwenda kumuua Abeli. Hakuna mtu anayejua. Kumbe kabla hajawaza Mungu alijua. Kabla hajawaza kutenda dhambi Mungu anajua. Kabla hajafanya jambo lolote Mungu anajua. Mungu anajua unahitaji kufanya nini. Haleluya! Kule kuingia kanisani peke yake hakutoshi. Kule kuingia ukasimama ukasema namshukuru Mungu, Bwana ameniponya, ukasimama ukaimba, ukaimbisha sifa, ukatoa sadaka, haijatosha. Kinachotakiwa sadaka yako, kuimba kwako, kusimama kwako, kuna kibali mbele za Mungu. Umepata kibali, haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Unacho kibali mbele za Mungu, umepata kibali. Kaini hakuzuiwa kupeleka sadaka, alienda mbele za Mungu. Matokeo ya mwisho ndipo alipogundua ana kibali kwa Mungu. Asifiwe Yesu. Amekaa pale Adamu na Eva. Haleluya. Nyoka limtembelea. Inawageuza akili. Anamwambia, mtakapofanya hivi mtakuwa kama Mungu, nanyi mtafunguliwa macho. Haleluya. Kuna watu wanatenda dhambi sirini, huwezi kuamini. Huwezi amini. Ni mpole, ni mnyenyekevu, akiimba sauti ni kama ya malaika, lakini ndani yake hana kibali mbele za Mungu. Ili upate kibali mbele za Mungu, hebu nisikilize, sikia maneno ya Mungu yanayokuja kwako, yanayokuonya, yanayokuelekeza, yanayokufundisha, yanayosema usifanye hivi. Ukiyafuata utapata kibali mbele za Bwana. Maana Bwana yuko hai, atabadilika, dunia itabadilika, watu watabadilika, mifumo itabadilika, maji yanaweza yakatafuta njia nyingine, lakini Mungu hawezi kutafuta njia nyingine. Kama alisema hapana, ni hapana, ndio ndio. Watu waweza kuisha, lakini Mungu haishi. Unaweza mkatoweka wote mkaisha, lakini Mungu atabaki pale pale. Sikiliza, dhambi gani inayokusumbua? Kitu gani kinachokusumbua? Anateswa na dhambi. Mwingine anateswa na dhambi ya ugonjwa. Ugonjwa tu, kitu kidogo ambacho hata nyoka hana gharama nacho, hata panya hawezi kula huko, lakini kinamtesa mwanadamu mwenye sura kama ya Mungu, mwenye uhai wa Mungu. Mwingine anateswa na sigara. Kuna mtu mmoja mwaka 94, nisikilize, mwaka 94 yuko sehemu, tunaye sehemu, anasema namshukuru Mungu ni mwema. Siku moja alipokuja, nasema kwa kifupi, tumekaa, alipokuja kuinama mezani, tuko mezani, kipande Dondoka. Mambo yote ameyaweza, mchango anatoa kama kawaida, ibada anahudhuria, maombi anahudhuria, mikesha anahudhuria, lakini tatizo lake ni kipisi cha sigara. Halo. Kipisi cha nini? Unajua tatizo na watu ambao hawajamjua Mungu vizuri. Ukigundua tatizo la usimkemee mtu na kumfuatilia radi sana. Msaidie, ndiyo chanzo chake cha tatizo siku hiyo. Bwana anaona wokovu. Bwana alikuwa akipita miaka yote akikutana na Zakayo, lakini siku moja akasema, lakini Zakayo, nimeingia kwa nyumba hii. Roho Mtakatifu kumwambia, mbona nakaa na kula na watu wenye dhambi? Yesu akasema neno moja, tazama, Mwana wa Adamu amekuja na kutafuta kile kilicho
Huyu si wanakula na watu wenye dhambi.
Haleluya, asifiwe Yesu. Wakati Eva amekaa shambani, kumbe dhambi inaotea. Haleluya! Hivi ni nani baada ya Adamu na Eva kutenda dhambi, ni nani aliyewafundisha kushona majani? Nani aliyewaambia? Maana katika maagizo ya Mungu nisikilize,
Damu pale pale ikaingia dhambi, akajua kwamba yuko uchi, akashona majani. Lakini katika maagizo ya Mungu hakuwa ile kushona majani, yatupe majani uliyojiwekea. Asifiwe Yesu. Shida Nuhu tulimsoma juzi, ambao ni kweli alipata neema, akawaambia watu kama tunavyoonekana tunasema, akawaambia watu jamani, kwenye ulimwengu huu aliyekuumba wewe anasema jamani, ataleta gharika na gharika itakuwa ya kutisha, tutengeneze safina. Watu wakatengeneza, wakawa wanaondoka kama watu wanavyoingia kwenye wokovu. Siku mbili ameanguka, siku tatu ameanguka, lakini Nuhu alivumilia mpaka mwisho, mpaka auone mwisho wa gharika utakuwaje. Na kuomba, ondoa dhambi ndani yako, usubiri mwisho Yesu wakati anakuja kuifungua kanisa. Itakuwaje? Nuhu, Biblia inasema alipigana na neema tu. Nuhu alibahatika kuingia kwenye safina na watu wanane tu, akaingia. Baadaye ndio wanamwambia Nuhu,
faida ya wokovu. Usije kusali tu, siku hizi nimejiunga na walokole tu, hiyo haitoshi. Ni nini faida ya kuokoka? Kwa nini umeamua kuokoka? Kwa nini umeamua kufuata maneno ya haki ya Mungu?
Endelea kuona siku utakapokosa nafasi. Haleluya! Nilienda Bugando pale hospitali, nikamkutana na baba mmoja wa Tarime, ananiambia, mchungaji, najua kwamba umefika huku, ukigusa mguu wangu huu najua
Amefika Bugando mle alipo sasa hivi, alipohamia mama Kibona mle, mle mtoto wake alipokuwa, ambao umefika karibuni juzi juzi hapo. Kuna alipokuwa alihama akahamia huko. Nikamkuta baba mmoja ana anasema, mchungaji, mimi nilikuwa mbishi wa kuokoka. Kesha nikakesha, twende mlimani, nilienda, mengine sikuyajua, mengine sikuyajua. Nilimjua Yesu aliyeniokoa, alikonitoa nilipokuwa nakunywa pombe, alikonitoa, mengine sikuyajua. Nilisema Bwana
Dhambi zangu, ninakubali kutoa chakula changu litakalokuwa na liwe. Na ndiyo maana kwa watu wasiofahamu wanafikiri watu waliookoka hawana akili. Ingawa wanaonekana watu hawa ni wajinga, hawatapotea katika njia hiyo, hatutapotea katika njia hiyo, hatutapotea katika njia hiyo. Tulipookoka huko, ijapokuwa tumeonekana wajinga, lakini katika njia hiyo hatutapotea. Haleluya! Dhambi gani inakusumbua? Unateswa na kitu gani? Kitu gani? Kitu gani? Harufu ya sigara, harufu ya pombe.
Anayekunywa na anayeuza pombe kaburi lao ni hili.